Ongezeko la bei ya mafuta nchini limechangiwa pakubwa na kiwango cha ushuru na ada zinazotozwa bidhaa za petroli. Kwa kila lita moja ya mafuta ya petroli inayouzwa kwa bei ya shilingi 122 na senti 81, bei ya rejareja, serikali inakusanya ushuru wa takriban shilingi 57 na senti 33. Pia gharama ya kuagiza na kusafirisha mafuta kutoka mataifa ya kigeni iliongezeka kwa zaidi ya shilingi 12.
Katika kipindi cha miezi miwili, bei ya mafuta aina ya petroli imeongezeka kwa shilingi 15 na senti 82, huku bei ya dizeli ikiongezeka kwa shilingi 16 na senti 95 katika muda wa miezi minne iliyopita. Wanaotumia mafuta taa wakilazimika kubeba mzigo wa shilingi 16 zaidi kwa kila lita tangu mwezi Disemba mwaka jana. Hata hivyo, tathmini ya bei ya bidhaa za petroli inadhihirisha bayana kuwa swala nyeti ni kiwango cha ushuru na ada. Kwa mfano, bei ya kununua mafuta ya petroli kutoka ughaibuni na kuyasafirisha hadi bandari ya Mombasa ni shilingi 49 na senti 84. Kwa kila shilingi 122 unazotumia kununua lita moja ya petroli, shilingi 57 zinaingia kwenye kapu la ushuru na ada, huku faida ya wawekezaji na gharama ya usafiri ikiwa jumla ya shilingi 14 na senti 55.
The taxation in Kenya on average is about 45% of the price of fuel. Now that 45% consists of three key elements. One is excise duty, which is roughly 28 shillings per litre. The other is VAT, which is about 14 shillings per litre. And then the balance is levies for road maintenance, petroleum development, railway development, and so forth. But those form a very small element. The biggest element is excise duty.
Huanga tunasema ukiangalia ushuru ya mafuta, ya sigara, ya pombe, ni ile tunda iko hapa tu karibu, ile utaweza ushune, kwa sababu lazima watu wasafiri, wale wanaburudika lazima waende pahali pale. So ni ushuru inafanya mafuta yetu ama bei ya mafuta iende juu.
Kuna ushuru wa aina kadhaa unaotozwa bidhaa za petroli na mzigo huo hatimaye humwangukia mwananchi wa kawaida kwa njia ya moja kwa moja au anaponunua bidhaa za matumizi ya kila siku. Kwa mfano, kwa kila lita moja ya mafuta aina ya petroli inayouzwa kwa shilingi 122, mamlaka ya kukusanya ushuru nchini hutia mfukoni shilingi 21 kama ushuru wa bidhaa, shilingi 9 kama ushuru wa dhamani, yani VAT, ada ya kutunza barabara ya shilingi 18, huku ada za uzalishaji na ile ya maduhuli zikitengewa shilingi 7. Wawekezaji katika sekta ya mafuta hutengewa shilingi 12 kwa kila lita ya petroli, huku gharama ya usambazaji na uhifadhi wa mafuta ikiwa shilingi 15 kati ya shilingi 122 kwa kila lita ya mafuta. Kampuni za mafuta na wauzaji rejareja wakitengewa angalau shilingi 4 kila mmoja tangu serikali ilipoanzisha mpangilio wa kudhibiti bei ya bidhaa za petroli. Tathmini ya bei ya dizeli na mafuta taa ikibaini kuwa kiwango kikubwa cha ushuru na ada ndio sababu kuu ya ongezeko la bei ya mafuta nchini. Kwa kila lita ya dizeli inayouzwa kwa shilingi 107, serikali inafyonza shilingi 45, na kwa kila lita ya mafuta taa inayouzwa kwa shilingi 97, kiwango cha ushuru ni shilingi 39. Ongezeko hili la bei likichangia kupanda kwa gharama ya maisha, huku bei ya umeme na bidhaa za matumizi ya kila siku ikiongezeka. Wadadisi wakisema mambo bado, kwani gharama ya mafuta kimataifa inaongezeka. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.